Mtazame sasa kwa imani yeye ambaye dhambi zetu zilimuumiza. Yohane 19 aya 34, watamtazama yeye waliye mtoboa. Kutoka sura 22 aya 46. Okay. Sasa mti wa msalaba umegeuka mti wa uhai. Hapo pigia mstari. Mti wa uhai. Hapo tunasoma Ufunuo sura 22 aya ya 2. Kama unabisha soma. Ufunuo 22:2. Kwetu sisi wa karne hizi tunauona msalaba sio mti wa uharibifu tena, ni mti wa uhai. Ufunuo 22:2 anasema hivi, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuponya mataifa. Oh, nitaka kusema haleluya, kumbe tuko kwa Kwaresma bado. Neno hilo zuri sana. Ufunuo 22:2. Na tunapomtizama Yesu anazaa matunda mwaka mzima, anaponya mwaka mzima. Ufunuo 22:2. Tembea kifua mbele kwa kuwa unampenda Yesu. Amina? Ndio. Na unampenda Yesu pamoja na mafundisho yake yote, pamoja na ugumu wake, mpende tu. Kwa sababu yeye ndio anafanya pia uweze kuyatimiza hayo ambayo anatuelekeza katika maandiko matakatifu. Narudia kusema mti wa msalaba sasa ni mti wa uhai. Na ndio maana tunapomwona Yesu tunarudishiwa uhai, tunaponywa.